Naam, hujambo na karibu kwenye Lupe Daslam. Mimi ni Lupe. Leo nakusogezea sakata linalomuhusu aliyekuwa meya wa Ubungo. Nakusogezea tukio ambalo limesambaa kwenye mitandao ya kijamii na ni tukio ambalo kwa sasa ndio tukio kubwa ambalo linamhusu aliyekuwa meya wa zamani wa Ubungo. Hapa namzungumzia Boniface Jacob Boni Yai ambaye amekamatwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, na taarifa za kukamatwa kwake zilianza kusambaa mitandaoni kuanzia Jumatano Septemba 18, 2024 katika maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam ndiko ambako inadaiwa amekamatiwa. Taarifa kutoka jeshi la polisi imekiri kweli amekamatwa na polisi ambao walikuwa wamevalia sare na wengine wamevaa kiraia maeneo ya Sinza. Walikuwa na defender na wana taarifa kwamba amepelekwa Oyster Bay polisi. Zikaanza kusambaa taarifa kwamba ametekwa. Jeshi la polisi likatoa taarifa kwamba hajatekwa, anashikiliwa na jeshi la polisi. Moja kati ya sababu ambazo zinatajwa kukamatwa kwake ni kutokana na kosa la kudaiwa kutoa taarifa za uongo. Wakati huo huo, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimetoa wito kwa jeshi la polisi kufafanua tuhuma zinazomkabili aliyekuwa meya wa Ubungo Boniface Jacob Boni Yai na kuhakikisha uchunguzi unafanywa kwa uwazi huku sheria ikifuata mkondo wake. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa LHRC Anna Henga Septemba 18, 2024. Wakati huo huo, Hekima Mwasipu ambaye ni wakili wa meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob amewaambia waandishi wa habari nje ya kituo cha polisi Oyster Bay usiku wa jana kwamba mteja wake Boniface amekosa dhamana, hivyo atalala rumande. Wakili Mwasipu amenukuliwa akisema tuhuma ni zile zile kwamba anatuhumiwa kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo mtandaoni na kuleta taharuki. Kwa hiyo walivyoanza kumchukua maelezo ya onyo mteja wetu, tukamshauri kwamba asitoe maelezo yoyote. Kwa hiyo kama kuna maelezo anakusudia kutoa, atayatoa mahakamani. Kutokana na sakata hilo jinsi linavyoendelea, masaa 9 kutokea sasa polisi walikwenda nyumbani kwa meya wa zamani wa Ubungo ambaye pia ni kada wa Chadema Boniface Jacob kwa ajili ya kufanya upekuzi. Na hapa ni baada ya kumaliza kufanya upekuzi kwenye nyumba ya Boni Yai. Upekuzi huo ulianza majira ya saa 3 kasoro usiku na kumalizika saa 9 kasoro usiku, ambapo baada ya hapo Boniface akarejeshwa tena Oyster Bay. Na hapa ni baada ya jeshi la polisi kumaliza kufanya upekuzi. Sakata bado linaendelea. Endelea kufuatilia Lupe Daslam kwa ukaribu. Nitakuwa nikiendelea kuku-update na kukupa taarifa juu ya kinachoendelea.